Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri akiwa katika ziara yake kukagua ujenzi wa kituo cha afya Igalula. Hapa akataka kujua hatua za ujenzi wa miradi ambayo Mheshimiwa Rais alichangia akiwa katika ziara yake mkoani Tabora.
Kuna maeneo tayari hela zimeshatumika na kumalizika, kasoro Mabama. Kwa hiyo tutatumia hii milioni 10 kujenga hadi pale hela zitakapoishia. Ila kusema sasa hivi kwamba tutatoa hela katika makusanyo ya ndani upeleke kule kabla ya vikao inakuwa ni ngumu, kwa sababu bajeti ilishapita na mabadiliko ya matumizi ni mwezi Januari.
Nitakuja zaidi, tutakwenda kukagua hiyo miradi yote. Nataka mwezi mmoja nikute hiyo miradi imekwisha. Haijaisha ama zangu ama zenu. Nasema hapa mtakwenda kurearrange your priorities, hela katika OMSOS peleka katika miradi ambayo Mheshimiwa Rais alituchangia. Tumeelewana hapa?
Katika hatua nyingine, Mwanri ameonyesha kutoridhishwa na hatua ya ujenzi wa kituo cha afya cha Igalula ambapo halmashauri ya wilaya ya Uyui ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi, chumba cha upasuaji, chumba cha kuhifadhia maiti na maabara. Mbali na kuchelewa kukamilika, mapungufu kadha wa kadha yamejitokeza.
Tofali hili limekaa hapa limesha, halimwagiliwi, halifanyi kitu chochote. Hakuna mtu ameniambia nikakwambia nitatest. Hapa watakuibia. Anapiga mifuko hapa, mfuko mmoja unapiga tofali 45. Na zinatakiwa zipigwe tofali 25 tu hapa. Wewe engineer ulioko hapa, njoo hapa. Wewe umesimamia hii kazi.
Alifyatua ikishafanyia curing ya kutosha, ukinyanyua mita 1 ukaliachia, likipasuka mara moja liko proper, ila likisambaa ndio linakuwa lina shida. Sasa ni mita 1.
Lakini wewe msianze kuleta utetezi usio na maana hapa. Hizi ndizo naziita ngonjera, hizi ni ngonjera hizi.
Fedha zilitumika vibaya, yakapigwa matofali 5,000 ambayo hayana ubora. Kwa hiyo kamati yote ilibidi niwajibishe kulipa hizo milioni 9 zilizotumika. Sasa hivi wanakatwa kwenye mishahara yao. Kwa hiyo tumewapa miezi 3 wao wamekamilisha kurejesha hiyo milioni 9.